Naam, karibu tena. Mimi ni Paul Nabiswa na hii ni Afrika Mashariki. Na katika maisha ya Afrika tunakupeleka eneo la Marsabit ambalo liko katika kaskazini mwa Kenya. Kuna makavazi maalum katika sehemu hiyo ambayo yana utamaduni wa zaidi ya kabila 14 ambazo zinapatikana katika eneo hilo. Kwa maelezo zaidi yu hapa Raquel Muigai.
Kama dimbwi la maji kwenye jangwa ndivyo yalivyo makavazi haya katika eneo la Loyangalani, kaunti ya Marsabit. Makavazi yanayojulikana kama Desert Museum na ikiwa ndio aina ya kipekee katika kanda za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tamaduni na mila za jamii 15 zilizoko katika kaunti hii zikihifadhiwa hapa.
Culture of these communities was disappearing, so it was important to have their material culture housed in a gallery for present and future generations.
Ni makavazi ambayo yalijengwa mwaka 2002 chini ya uongozi wa ubalozi wa Ujerumani yakihifadhi tamaduni za jamii nne pekee: Rendile, Elmolo, Samburu na Turkana. Lakini ni baada ya ugatuzi na sasa chini ya uongozi wa kaunti ambapo jamii zingine kama vile Dasanach, Gabra na Borana zilipata kuhifadhiwa.
I saw the culture of these communities was very rich, very, very pristine, very raw. So I was interested, so I started visiting Manyatta's villages. And within the first few years, practically I had visited every remote village and Manyatta and all the communities. So I got interested, I inquired and learned about their culture, as well as I did a bit of collection. Of course, I didn't do it on a scientific purposes or scientific lines, but just personal lines.
Na ni hapa utapata kufahamu jinsi jamii hizi ziliishi na kujikimu miaka ya jadi kabla ya uvumbuzi wa teknolojia. Ramon Mughal alinunua baadhi ya vifaa hivi kutoka kwa jamii husika.
When they catch a turtle, they will remove the meat. Meat is normally made into soup because it's very soft. So they will consume the meat. Now the shell or the gamba, what do you think it's used for? As a plate.
Serving food.
Yeah, exactly. Very good. Very good.
Makavazi haya huenda yakawa ni kama bahari ya elimu ya kitamaduni, lakini kama anavyotueleza Fred Okeo, meneja wa maendeleo ya biashara katika bodi ya utalii nchini KTB, wepesi wa kufika hapa bado ni kizungumkuti kwa kiwango fulani.
But with the indications that this will be revamped, it's going to be even a much easier place to come in. If the airstrip is improved and maybe a steamship or a cruise ship across the lake that connects the Marsabit County and Turkana County from the Lodwar area, that's really going to be a game changer.
Hata hivyo, kufika hapa kuna heri yake, kwani licha ya kutolipa nauli ya kuingia hapa, utapata pia pahala pa kupumzika katika vyumba hivi, uwe peke yako au na jamii na marafiki. Ushuhuda tosha kuwa kaunti ya Marsabit siyo jangwa kama ulivyofikiri.
Kwa hakika sio pwani pekee ambapo utapata kubarizi hewa safi, kwani utafika katika makavazi haya na kujielimisha kuhusu jamii za kaskazini mwa Kenya, ukapata kujipumzisha katika vyumba hivi na pia kupunga hewa safi inayotokana na ziwa Turkana. Raquel Muigai, makala ya Tembea Kenya, katika kaunti ya Marsabit.
Awali, taarifa ya awali tulikuwa tumezungumzia suala la rais wa Marekani mstaafu Barack Obama kuja nchini Kenya, na sababu hii kuna matumaini na matamanio mengi sana katika sehemu mbalimbali nchini. Maeneo ya Kogelo ambako ndiko alikozaliwa babake Barack Obama, kuna maandalizi ambayo yanaendelea katika sehemu hiyo, na tumemtuma Lofty Matambo katika sehemu hiyo kuzungumza na watu wa eneo hilo watupe maelezo yao kuhusu namna wanavyofikiria kuhusiana na ziara hii ya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ambaye sasa anakuja kama raia wa Marekani.
Naam, shukran sana Mwanaafrika Mashariki. Tuko katika kaunti ya Siaya katika hoteli ya Distinction na hapa nimekutana na naibu gavana wa kaunti hii ya Siaya, Daktari James Okumbe, ambaye atakuwa anatupasha mawili matatu katika mdahalo huu wa Afrika Mashariki kuhusiana na ujio wake Barack Obama hapo kesho. Na bwana naibu gavana, karibu sana.
Sasa hivi wana Afrika Mashariki wanakutazama, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, eneo zima la maziwa makuu na ukanda wa jangwa Sahara. Unaweza kuambia nini kuhusiana na ujio wake Barack Obama kesho Jumatatu hapa Siaya?
Tuna furaha sana kwa sababu ndugu wetu anakuja. Huyo ndiye alikuwa former His Excellency the President of the United States of America. Alisema atakuja nyumbani kutuona, na vile alisema baada ya kumaliza term yake. So vile amemaliza sasa anakuja Monday, atakuja hapa kwa kutuona on a private visit, lakini hiyo ndio itakuwa siku ya kuanza mambo ya kujadiliana mambo ya maendeleo.
Kama kaunti ya Siaya, kesho mnatarajia nini kutoka kwake Obama?
Sisi tuko tayari, tunataka tu kumwelcome, tunataka kumkaribisha kuja nyumbani kwa sababu anakuja private meeting, na tunasema hiyo ndio itakuwa siku ya kwanza kukuja, but we know tutakuwa na several meetings after that, but that will actually ignite our next meetings with him. So tutaongea na yeye, tutamwambia vile the intentions that we have, alafu tutaongea, alafu tutaona vile tutafanya. Ya mgeni akikuja, yeye ndiye atatuambia programu yake. So akikuja atasema, but sisi tutaanza mambo ya engagement ya kwanza. Tutamwambia sisi tunataka hivi na hivi, alafu tutaona vile tutaendelea na hiyo mwenendo.
Na kwa mujibu wa tulioyasikia kama wanahabari, tumefahamishwa kwamba ziara hii yake Obama mara hii inakuja ni ziara binafsi, si wengi waliohusishwa pale, na haswa imetajwa kwamba ni Sauti Kuu peke yake ndio itakayofaidika moja kwa moja na ziara hii. Mnahisi vipi kama kaunti ya Siaya? Je, mnahisi kwamba labda mmetengwa katika maandalizi na vitu kama vile, mnahisi vipi?
Hatuna shida, alisema atakuja, so saa hizi ndio tunatarajia ile mambo mzuri atakuja nayo, kwa sababu alisema alikuwa busy, na akikuja kipande hii tutakuwa tutaona maendeleo. Kwa sababu tunajua anakuja na delegation kubwa. I think lazima tu commend huyo sister yake anaitwa Dr. Auma Obama, amekuja na mambo ya resource center, amejenga nini a center ya youth, na hii ni kujaribu kusaidia youth on personal development. So we think that is a better way of doing it, to empower women, the youth, and also people with disabilities. So I think that's the route that we might also take, even though the list is not limited. Tutakuwa tutaongea na yeye ndio tuone kama kuna mambo ya infrastructure, mambo ya networking system that can overflow to maybe Kisumu and the whole country.
Je, katika kipindi chake cha miaka 10 alichokuwa nacho, jina la Siaya kuwekwa pale kileleni alikotoka Obama, mmeshindwa kama kaunti pengine kutumia jina lile, hadhi ile kuweza kupandisha viwango vya kaunti ya Siaya ama namna gani?
I think as a county of government of Siaya, we have triggered the universal healthcare. We have put in some money. We have also put in some money on tourism development and infrastructure. Actually, we've opened up roads for development, over thousands of kilometers of roads for development, but they are not tarmacked. So when it comes, we will discuss with him and see how much funding and how much assistance he can be able to offer us as a county to ensure that universal healthcare becomes a reality, including infrastructure and also tourism. So we are very happy that when he comes here, we'll have a fundamental discussion with him and see how we can expand the existing development agenda that we already have, which I think that should not really be a big issue. And then currently, we cannot shy away from telling our people, giving them a vision as a county government, as their leaders. We have a vision and we already started the work. We are in a deep discussion with Maseno University. We have an intention, and it's a clear intent that we want to collaborate with the university so that we can have a constituent university here in Siaya County.
Na wanasiaya ambao waliwachagua nyie kama gavana, alafu baadaye na nyie wengine kuingia katika mamlaka, wanatamani sana kufika pale Sauti Kuu, na wale tuliowahoji jana na leo wanasema kutakuwa na vikwazo, wengine wanasema labda lazima uwe na kibali. Sasa hivi wanakutazama, unaweza kuambia nini angalau wahisi kwamba ni wanahusishwa katika huu mpango mzima, watafaidi vipi?
Ile promise mimi naweza sema, unajua Sauti Kuu sio kubwa sana, lakini sisi kama county government Tuko na ardhi, tuko na stadium, tuko na kila mahali. On Monday wakidecide wanataka kuenda huko stadium tutawapeleka, lakini kwa sababu huko Sauti Kuu haina space kubwa, hatuwezi fit sisi wote. Hata gari Obama yenyewe haitaingia huko.
Kwa hivyo wanasiaya watulie, hayataanzia pale, hayataishia pale.
Utulie alafu tuone, unajua yeye kama mwanasiasa ataona vile atafanya.
Naam.
Nataka Wanaafrika wote wachukue nafasi hii so that they can take all the advantage because of His Excellency arrival on Monday, to ensure that they can be able to get into global business enterprise that he might be able to bring on board. So akikuja on Monday, tutaanza mambo ya majadiliano, alafu ongee na sisi. They should look for us. We want to network with them so that we can be able to do business, because business is two ways. It's a two-way process.
Naam, shukran sana Bwana Naibu Gavana. Na mtazamaji, huyu ni Naibu Gavana wa kaunti ya Siaya Bwana James Okumbe akidondoa mawili matatu kuhusiana na ujio wake Obama. Kumbuka tunahesabu tu saa kama 12 hivi, hapo kesho Jumatatu atakuwa anafika hapa na tuone kama aliyoyazungumza mengine ni kama kutabiri. Nabii huyu Okumbe utabiri wake utakuja kutokea na kutimia baada ya Obama kufika hapa ama itakuwa namna gani? Mimi naitwa Lofty Matambo kwenye Afrika Mashariki na kuregesha kwa mwenzangu aendelee kukutembeza bara Afrika lina yapi ya wewe kufaa kuyajua. Kwaheri.
Baada ya mahojiano hayo na Lofty Matambo, basi tuchukue mapumziko kidogo, alafu tutakuja katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi Afrika Mashariki.